Kwamba kwa umri wake Feisalsalum Feitoto hatakiwi kabisa kuchezea chansi hii, aondoke haraka sana kwenda nje.
Yeah, kwa umri wake nadhani kama nilivyosema, kuna baadhi ya nchi kwa umri wake hawezi, lakini kuna nchi nyingine anaweza kucheza.
Anahusishwa sana kwenda Kaizer Chief, na hii ni kutokana na uwepo wa kocha Nasri Nabi pale ambaye naye ni 50 kwa 50 kubaki au kutobaki. Kama akienda Afrika Kusini bondeni, soka la Afrika Kusini, Ivo Mapunda, unaona Feisal anaweza kakliki kwa haraka na kuonyesha ubora wake aliokuwa nao.
Yeah, anaweza. Anaweza. Tunasema unajua football haiko direct. Sio?
Ndio.
Yaani ili ufanikiwe, yaani hiyo hakuna tuseme hakuna direct, yani mafanikio ya moja kwa moja kwamba sasa wewe umenyoka, hapana. Mafanikio ya football maanake lazima upite mabonde, milima, upite huku, upite huku. Kwa hiyo hata kama ataenda South Africa, maanake hizo ndio njia za mafanikio. Inawezekana akacheza South Africa mwaka mmoja au miwili, unaona akaenda sehemu nyingine. Sio? Kwa hiyo kwenda South Africa wala shida ni kwamba je, South Africa atakaa hapo muda wote au South Africa anaweza akaenda klabu nyingine akaonekana zaidi, kwa sababu nchi za wenzetu wanaonekana zaidi.
Ni Ivo Mapunda, golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa mataulo huyu ambaye ameleta tatizo kwenye mataulo magolikipa.
Ibrahim Masud Maestro, hivyo amemalizia kwamba atakapoenda pengine nchi za nje, kwa mfano Afrika Kusini, anaweza kuonekana zaidi.
Mapunda. Ndio.
Lakini sisi ndani ya miaka 3 tumecheza fainali mara mbili, kwa maana vilabu viwili tofauti. Maanake tumeshafikia stage ya kucheza fainali, kitu ambacho naamini tunaonekana pia zaidi. Lakini pia pesa ambayo inatajwa, mshahara wa Feisal ni mkubwa zaidi, huenda ukawa ni mkubwa. Kuna haja ya kutoka nje kama tunaweza kufika fainali na mshahara ni mkubwa, kuangalia maisha tu, kusema kwamba nenda nje kaangalia maisha,
Mwisho wa siku ni ukimwona mchezaji anataka kutoka kwenda sehemu nyingine, nadhani ni maisha zaidi na career, yaani kuweka CV yake vizuri, sio? Umewahi kumsikia Mbwana anasema na alitamani angeondoka mapema akiwa umri wake bado, yani bado nguvu ziko za kutosha.
bado mdogo,
Akifanya comparison na the way alicheza katika ligi ya Premier kidogo kulikuwa kuna, yani level of fitness ilikuwa kidogo sio kubwa hivyo, ilikuwa level yake sio, ilikuwa ndogo.
iko ndogo
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unaona wachezaji wa Egypt, kwa nini hawatoki kwao?
Mzigo mrefu analipwa
Kwa sababu klabu zao zinalipa
sana
vizuri
pesa nyingi. Wachezaji wengi South Africa wanacheza nyumbani ni kwa sababu klabu zao zinaweza kulipa Umeona bana, ukiacha utofauti wa Morocco na Algeria ni kwa sababu Morocco, Algeria, Tunisia wengi wanakuwa wamezaliwa zaliwa Europe.
vizuri nje huko,
Kwa hiyo tayari maisha ya Europe umekuwa na sometimes wanapata nafasi ya kucheza tumikia timu za taifa za nchi nyingine, lakini
sawa, ndio, lakini
kama kuna possibility, kuna pesa nyingi bado zipo, unajua kabisa haya ni maisha yangu, kwa nini usichukue kwa nyumbani?
kwa hapa nyumbani sasa.
Why don't you take it? Unachukua.
achukue mzigo
Umeona bana, sometimes unaweza ukasema hebu ngoja nitoke msimu mmoja, miezi 6, ukarudi.
unarudi hapo ushachakaa.